Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Napambana kutetea roho yangu,
Bwana, wengi mnakumbuka kuhusiana na taarifa ya kijana Mdude Mpaluke Nyagali, huyu akiwa ni mwanaharakati kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii akisupport CHADEMA kwa muda mrefu kidogo. Aliwahi kudaiwa kukamatwa na watu wasiojulikana kipindi cha nyuma na akaachiwa, na mwisho wa siku majuzi hivi, ilikuwa ni Jumamosi, tukaanza kupokea taarifa za yeye kutekwa na watu wasiojulikana na nini. CHADEMA wakatoa tamko bungeni, wabunge wakaongea, na mwisho wa siku, siku tano baadaye tukaarifiwa kwamba amepatikana, lakini akiwa katika hali mbaya kidogo, kwa maana kwamba inaonekana kama alikuwa mtu wa kuteswa hivi katika kipindi chote ambacho alikuwa hajulikani aliko. Lakini mwisho wa siku amezungumza huyu bwana na kueleza kwa kifupi kidogo yale ambayo yanamsibu, na jeshi la polisi pia lilitarajiwa kutoa taarifa, swala ambalo tayari limefanya. Niko hapa kwa ajili ya kukupa tamko la jeshi la polisi kutoka pale mkoani Mbeya, ambako mkoa wa Songwe, ambako mnamo Mei 4, taarifa ni ya jeshi la polisi sasa inaeleza, mnamo Mei 4 mwaka 2019 majira kati ya saa 1 na saa 2 usiku huko Vwawa wilaya Mbozi na mkoa wa Songwe, mtu mmoja aitwaye Mdude Mpaluke Nyagali mwenye umri wa miaka 31 alibainika kuwa amechukuliwa na watu ambao hawakuweza kutambua na kupelekwa mahali pasipojulikana. Taarifa zilifikishwa polisi mkoa wa Songwe na ufuatiliaji ulianza mara moja, na mnamo tarehe 8 Mei 2019 majira ya saa 3 kamili usiku huko Inyala katika kijiji cha Mtakuja kilichoko mkoa wa Mbeya alionekana mtu anaomba msaada, ndipo dereva wa pikipiki yani bodaboda aitwaye Emmanuel Kanamgonde na mwenzake Ayubu Wilson walimbeba na pikipiki hadi kwa uongozi wa serikali wa kijiji cha Mtakuja. Mhanga wa tukio hilo baada ya kufikishwa kwa viongozi wa kijiji hicho alijitambulisha kuwa yeye anaitwa Mdude Mpaluke Nyagali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, na akaomba wajulishwe viongozi wake. Kisha mhanga alipelekwa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya kwa uchunguzi zaidi kwa ajili ya matibabu. Upelelezi wa shauri hili unaendelea ikiwa ni pamoja na msako mkali wa kuwatambua waliohusika katika tukio hilo. Kwa hivyo mwisho wa siku jeshi la polisi limetoa taarifa hiyo kwamba linaendelea na msako mkali kubaini wale ambao walihusika na tukio hilo. Lakini awali ya yote tuseme kwamba CHADEMA walianza kulaumu jeshi la polisi na nini na nini na nini, lakini jeshi la polisi ndilo ambalo sasa hivi linaanza kufuatilia taarifa hii. Sasa takachokifanya, nataka nikupe nafasi ya kusikiliza kidogo tu sehemu ambayo anazungumza huyu Mdude Mpaluke Nyagali maarufu kwa jina la Mdude CHADEMA, kile ambacho alikizungumza jana, alafu ambacho amekizungumza leo, alafu baadaye utasikiliza kile ambacho CHADEMA wamekizungumza kupitia kwa John Mrema ambaye huyu ni mkuu katika masuala ya itifaki na mambo ya nje ya CHADEMA. Then tutaifunga hii taarifa hiyo, tuendelee kusikiliza nini matokeo ya uchunguzi unaoendelea. Alafu usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe, kulike na kisha comment. Kwa hivyo tunaanza na Mdude Nyagali alichokizungumza jana, alafu alichozungumza leo na pia kile ambacho CHADEMA wamekizungumza. Usisahau kunipa maoni yako, ni muhimu sana katika hilo.
napambana kutetea roho yangu,
Hii ni pingu.
Hiyo ni pingu. Hata mimi ndo naangalia hiyo ni pingu.
Hii ni pingu.
Ina maana walivyoenda kumdampo walifunga pingu.
Unaona
manake mpaka naanguka, mpaka napoteza fahamu. Sikuwa na sutepu mdomoni, sikuwa na kitambaa usoni, lakini ni vitu ambavyo wakati napata fahamu vilikuwa usoni. Sikuwa na sutepu mdomoni, nilikuwa na kitambaa usoni.
Ndio, tulia kwanza. Hebu tulia kwanza.
Acha usiongee mzee.
Mimi ni mfu.
Acha usiongee kwanza upate nani? Upate nguvu. Utapiga story baadaye baba.
Presi yake ikafanyikia Dar es Salaam akiwa mzima katili.
Huko ndo sentro ya polisi ya mkoa. Mimi na fight na watu, napambana na watu, hata kukimbia kuja kituoni pale kushindwa, wanashindwaje kuja?
Naomba nimuone. Naomba nimuone.
Umeona? Kwa hiyo ni watu ambao, alafu mtu anakuja anajitambulisha ni askari wakati sio askari au na nini, unamuomba ID hataki kutoa ID.
Naomba nimuone nikamuombe radhi kwa sababu na mimi nimeshapiga marufuku watu kumrekodi Mdude. Haya, sawa.
Mheshimiwa.
Kwamba tangu leo alfajiri saa 12 asubuhi Polisi wa vyeo mbalimbali wamekwenda hospitalini alikolazwa ndugu Mdude na wakataka kumhoji, pamoja na kwamba akili yake bado fahamu hazijarudi vizuri, na ililazimika wamhoji kwa sababu walisema kwamba wanataka taarifa ili waweze kukamata hao watekaji. Kikosi cha kwanza cha polisi kilichofika cha kwanza kabisa saa 12 asubuhi hospitali alikuwa ni RPC wa Mbeya pamoja na RCO wa mkoa wa Mbeya. Baada ya dakika chache alifika OCD wa Mbeya mjini pamoja na OCCID wa Mbeya mjini wakiwa na timu yao. Na wao walichofanya walikuwa wanafanya interrogation. Interrogation ni mahojiano. Lakini baada ya muda kama saa 3 asubuhi RCO wa mkoa wa Songwe akiwa anaongozana na timu ya wapelelezi ambao hawakujitambulisha kwamba ni wa mkoa wa Songwe au ni pamoja na wale ambao jeshi la polisi juzi limesema kwamba kuna wapelelezi kutoka makao makuu, walifika hospitalini wakamhoji ndugu Mdude na kuchukua maelezo yake, pamoja na kwamba anaongea kwa tabu, lakini wakachukua maelezo ya kile ambacho angalau wanakumbuka, japo mahojiano yaliingiliwa mara mbili mara tatu na madaktari, kwa sababu madaktari walikuwa wanachukua vipimo. Kwa hiyo wakija wakichukua kipimo hiki inabidi wapelelezi hao watoke ili kupisha madaktari, maana madaktari nao wanafanya kazi yao ya kupigania uhai wake. Kwa hiyo yamekatizwa katizwa zaidi ya mara mbili kwa sababu ya madaktari kuja kuchukua vipimo na kumwacha. Wakimwacha tu madaktari wanaingia wanaendelea na mahojiano. Kwa hiyo wameshamhoji na kuchukua maelezo ambayo tunaamini jeshi la polisi hatimaye litaweka taarifa hizo hadharani kwamba wamegundua nini, na sisi hatutaki kusema lolote kwa hatua ya sasa, wasio wakasema tunaingilia upelelezi wao. Lakini wape tu taarifa ndugu wa Tanzania na waandishi wa habari ni kwamba wakati wa mahojiano yote ndugu Mdude hakuwa peke yake, walikuwepo viongozi wa chama ambao nao wamefuatilia mahojiano hayo kwa karibu na kwamba amesema nini. Kwa hiyo tunaamini kwa hatua ya sasa tuwaachie jeshi la polisi, wao tunaamini watatoa taarifa kwa uzito ambao wametuma maafisa wao wakubwa hospitalini kumhoji mtu ambaye bado hajawa conscious, akili hazijarudi sawa sawa. Lazima watatoa taarifa angalau za awali kueleza ni nini ambacho wameona kama jeshi la polisi. Jambo la tatu ambalo ningeomba kuliweka kwenu ni shukrani kwa niaba ya chama. Kwanza, Watanzania tumeshafahamu kwamba inapotokea matatizo kama haya, tukipaza sauti kwa haraka, angalau tunaweza kuokoa maisha ya mtu. Wakati Beni Saanane alipopotea mwaka 2016, kama taifa hatukuwa wamoja tukapaza sauti. Azory Gwanda alipopotea, kelele hazikuwa nyingi. Lakini baada ya pale alipotekwa ndugu Mohamed Dewji, taifa kwa haraka sana lilijimobilize vyombo vya habari, kelele ikawa kubwa. Haikuchukua muda mrefu ndugu Mo Dewji tukaambiwa naye aliokotwa kwenye viwanja vya hapo Gymkhana hapo maeneo hayo akiwa ametupwa alfajiri, sijui ni usiku sijui ni alfajiri. Kwa hiyo tunawashukuru Watanzania wote na ambao sio Watanzania. Tunajua swala la Mdude Nyagali, kwa wale mnaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lilikuwa namba 1 trending kwa Tanzania tangu Jumapili, Mpaka jana na naamini mpaka leo, mlioko kwenye mitandao ya kijamii nendeni, Mdude ndiye namba moja anaye trend.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.